Bana, ripoti zinatokea hapa stesheni ikiwa imesalia siku moja kwa Young Africans, lakini siku mbili kwa Simba Sports. Navyozungumza nawe, takwimu za Simba hivi sasa ambazo wamezitoa asubuhi, 100% Tanzanite, Platinum 100, VIP A 100, kwa maana zote hizo tatu ni sold out. VIP B ni 50%, C ni 22%, mzunguko ni 34%, machungwa kumradhi ni 34%, lakini mzunguko ni 45%. Wanasimba ambao wapo hapa stesheni wana jukumu la kwenda kukata tiketi kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa maelezo ya Ahmed Ally ni kwamba walishafungwa bao za mashabiki kule Al Ahli Tripoli nyumbani kwao katika uwanja wa Tripoli Stadium. Je, wanasimba wanaweza kukilipa iko kisasi cha mashabiki kuvaa jezi na kwenda kuanikiza kwa dakika zote 90? Lakini nikukumbushe tu Waarabu tayari wamewasili siku ya jana na wamewasili kamili gado, mabodyguard wa kutosha na misosi yao licha ya kuwa imezuiliwa pale airport, lakini wao wameamua chakula chao kitapikwa ubalozi wa Libya ambao upo hapa nchini Tanzania. Masatu ndo mzee ambaye nimeketi naye hapa stesheni kuzungumza kile ambacho kinajili hivi sasa na kile ambacho anatarajia kukiona katika timu yake siku ya Jumamosi. Bana mzee Masatu, wali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema na ndugu zangu na jamaa zangu katika stesheni, tuko pamoja kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa. Na ni kweli Ahmed Ally alichokizungumza yuko sahihi. Tumeshafungwa goli moja upande wa mashabiki, lakini sisi tutakwenda kurudisha mara mbili kuwaonyesha kwamba sisi, yani pale sasa unajua utamu wake inakuwaje? Sisi tunakwenda kurudisha kabla dakika 90, Sisi tutakuwa tayari tulisharudisha ile goli moja tulilofungwa sisi
Kuujaza uwanja,
kuujaza uwanja. Kwa hiyo inayofuatia mechi ya pili ni ya wachezaji wenyewe kufanyaje?
kukamilisha
Kukamilisha kitu kinachotupeleka pale uwanja wa Taifa.
wa taifa.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri, viongozi wa Simba wanapambana, wachezaji wako mazoezini, mashabiki tuendelee kununua tiketi. Kwa kweli tuko vizuri.
Utaratibu wa Waarabu wanapoingia hapa nchini ni tofauti na Simba inapokwenda kucheza kwa Waarabu. Wanakuja wamejizatiti sana kwamba tunakwenda kukabiliana na timu fulani, hususani linapokuja swala la kwamba wanakutana na timu za hapa Tanzania. Simba Sport tumeona mara kadhaa Al Ahly walikuja na mapipa na nini kila kitu chao. Wydad na wenyewe wakafanya hivyo hivyo. Raja na wenyewe wakafanya hivyo hivyo. Hawa nao mpaka mabodyguard. Yani kilichoongezeka nimeona kwao walinzi wa kutosha pale airport. Nadhani hofu yao ni ipi hasa nje ya uwanja ambao wao ndo wamefika, lakini wamehakikisha kwamba kila kitu wanachokuja nacho ni cha kwao.
Ni ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba ndio unasababisha waje kwa namna hiyo. Simba hawezi kuihofia timu yote katika bara la Afrika kulingana na ukubwa aliokuwa nao, lakini kikawaida kwamba wale wanakuwa na hofu, wanakuwa na matamanio makubwa zaidi kuandika history ndani ya Simba Sports Club. Ndio kubwa wanachokitafuta wao, kwamba kila mtu anakuja kwenye ardhi ya Tanzania kuja kucheza na Simba, anakuja kimaandalizi kamili kamili kuja kuweka historia kwamba mimi nisha kumfunga Simba Dar es Salaam, ama mimi nisha kupata pointi 3 kwa Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndio unaoshawishi mtu afanye maandalizi makubwa kuja kuikabili Simba.
Mzee Masatu, shaka yao inakuwa kwenye nini? Kwa sababu Simba akiondoka hapa huwa anaondoka kama alivyo, kila kitu anakwenda kukikuta eneo husika la mchezo ambapo utakuwa unachezwa, lakini wao wakija chakula, sijui maji na nini, kwa nini wanakuwa na wasiwasi sana kuliko mnyama akitoka kuwafuata kule nyumbani kwao?
Kipindi na umri mdogo nilishawahi kukimbia, naona kama kuna mtu ananikimbiza, kumbe kilikuwa ni kisiki tu, ni uoga wangu. Kwa hiyo hata wao wanakimbia kivuli chao wao wenyewe, kwa sababu unakwenda kwenye nchi ambayo imeshapiga hatua kiuchumi, ina mahoteli ya kisasa zaidi, kwa bei yote utakayotaka wewe, yani kwa jinsi utakavyoweza kuishi. Kwa Simba yeye kashatoka huko. Simba ana game Libya, mtu wanatangulia wiki mbili, wanakwenda kuchukua, nauliza hoteli ya nyota 5 Libya ni ipi? Simba anakwenda kuibuku, anakwenda anakaa. Haya mambo ya kubeba vyakula ni mambo ya uoga ambayo yamepitwa na wakati katika mambo ya mpira. Tunaona vilabu vyote duniani vinavyosafiri havisafiri na vitu vya namna hiyo, lakini kwa sababu ni uoga, kwa kulingana Simba anavyotisha, hii sisi tofauti tuone maandalizi zaidi kwamba tuko kwenye title iliyo kubwa zaidi. Hiyo lazima tukubali sisi kwamba Simba ni timu kubwa.
Timu yote inayokuja lazima iwe na uoga, lakini mimi nikisafiri nasafiri kama mimi nilivyo, wala sina hata matatizo yoyote.
Kwa hiki wanachokifanya, wanatoa tafsiri ipi kwamba pengine wao ni watu wa fitna sana wanapokuwa kwao, kwa wageni wanaokwenda kule, ndio maana wanakuwa na hofu fitna zile wanaweza pia wakafanyiwa wao wanapokuwa ugenini.
Ndio, kwa sababu mambo ya fitina yapo kila nchi. Kila mtu kwenye nchi yake anajaribu kutafuta ushindi. Kwa hiyo anajua nini afanye, nini afanye. Sasa ule uoga wale waliofanya kwamba labda huwa wanahofia kwamba Simba kashajua tulichomfanyia na sisi hapa tunatufanyia kitu hiki tulichomfanyia, anaweza akalipiza, si ndio? Lakini Simba yuko hivyo. Simba miaka yote, viwanja vyote vya Afrika ukitembea, hakuna uwanja ambao hajakufanyia vurugu. Hakuna hata uwanja mmoja katika Afrika hii, hakuna uwanja wote Simba aliyoenda asifanyie vurugu. Lakini yeye kashazoea ni hali ya kimchezo, anachukua ni moja ya changamoto za kimpira. Hakuna shida yoyote, sisi tutawakabili na sisi kwenda group stage ndio dhumuni yetu, na miongoni mwa timu bora kabisa, hata shirikisho limekiri, CAF wamekiri kwamba mechi ya Simba na Al Ahly ya Tripoli ya Libya ilistahili kuwa nusu fainali ama fainali.
Lakini rais ameulizwa kuhusiana na vurugu zilizotokea pale na ameonyesha kutokufahamu kilichojili pale Libya. Ni sahihi kwa kile alichojibu kwamba hajui, au ni namna ambavyo aliamua kuweka mambo kwa kufuata utaratibu kwamba kuna kamati ambayo imeandaliwa kufuatilia swala hili?
Hata ungekuwa wewe unataka jambo kuliweka kisheria, hata kama unalijua unatakiwa ulikatae kwamba mimi sijui, kwa sababu wewe ndio utakuwa mhusika wa mwisho kwenye kikao kile na mtu huenda ndio mwenye kutoa maamuzi. Kwa hiyo jambo lazima ulikatae, na yeye mwenyewe ndo kaliona, na ile kamati ndio yeye kaiunda kwamba vurugu zile kaziona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini akisema kwamba ni mimi nimeona, ina maana hata watu ambao atakaowateua atakuwa amewashurutisha, atakuwa ameshawapa majibu tayari. Yeye lazima akatae kwamba mimi sijaona kitu chochote, hii ndio mnanipa taarifa sasa hivi. Kwa hiyo tutengeneze kamati ya uchunguzi ya kuweza kubaini haya. Lakini jambo lile, kamisa kapigwa, refari kapigwa, malanzmen wamepigwa. Kwa hiyo kama lanzmen au kamisa akishapigwa, kwamba rais wa shirikisho hawezi kujua.
Lazima taarifa zitafika.
Sasa hiyo ni busara imetumika kwamba anasubiri jambo hili lije, kwa sababu akiwaambia mimi nimeliona, ina maana tayari majibu yashapatikana, hakuna sababu ya kuweka tume, ni kuhukumu, atakuwa amekiuka. Kwa hiyo ameamua kusema mimi sijaliona, ili watu wafanye uchunguzi wao, wampe taarifa kama yeye alivyoona.
Mwanzo kipindi nafungua kipindi nilizungumza ni wawakilishi wawili, lakini yule ambaye atatangulia kwa bingwa nilisikia jana akiwa anazungumza pale visiwani Zanzibar kwamba CAF walikuwa wakiwauliza wanakosa majibu kwa nini Simba Sports yupo nafasi ya 7 barani Afrika, na nimeisikia kauli yao ya kwamba wanakwenda kufyeka kichaka. Najiuliza ni kichaka gani hicho? Nimekosa majibu kutokana na maswali ambayo nimejiuliza. Sasa nataka nikuulize wewe MZEE Masatu, hiki kichaka ambacho wanadai kuna watu walikuwa wanajificha kwenye hicho kichaka, wao wanakwenda kukifyeka, wanakifyeka kwa misingi ipi ambayo wewe unadhani wana kila sababu ya kufyeka kichaka hiki?
Hizo ni propaganda tu, tulishawazoea watu wa Yanga. Kila siku wanajaribu kutengeneza kitu kipya cha kuweza kuwaeleza mashabiki yao, kuwatia ujinga. Kufyeka kichaka, Simba sio kiongozi wa CAF. Simba ni klabu iko chini ya sheria za TFF na CAF na FIFA. Sasa kama wao wana mamlaka ya kwenda kufanya chochote ndani ya CAF, acha wakafyeke, acha tuone, lakini hayo wameyatengeneza wenyewe, watayamaliza wenyewe. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kusikiliza sheria za CAF, wanaleta mwelekezo gani, wanatoaje pointi zao. Tena umekosea, Simba sasa hivi ni ya 6, sio ya 7 tena.
Imepanda ya sita.
Imepanda. Simba ya 6, unaenda ka Google katafuta, unaweza kutafuta.
Ya sijaiona mimi, ni Simba ya 7.
Simba ya 6. Simba ya 6. Ya 6. Kwa hiyo sasa wanachokizungumza wao ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu moja, Simba kashiriki mara nyingi zaidi kuliko yeye anayekwenda kushiriki ya tatu. Wewe unakuingia kilini? Wewe unakwenda ya tatu, mwenzako yuko mara anakwenda sio ya 8 kushiriki ya 6. Sasa wewe unasema unakwenda kufyeka kwa staili aina gani? Hebu tusaidie kwanza hiyo kwamba wanakwenda kufyeka kwa staili gani? Mimi nimo kwenye shirikisho, ni moja ya mashindano ya CAF. Si ndio? Wao wameshiriki shirikisho finali, wamekwenda leo finali kwa bingwa.
Unapitaje kwa mtu ambaye yuko mara sita, yuko zaidi ya mara sita kwenye robo finali hizo alizozipata? Alafu anakwenda mbali sana anasema kila robo finali pointi 15. Robo finali pointi 15 azipataje?
Ndizo wanazopigia mahesabu.
Wanapiga kelele kwamba kila robo finali pointi 15. Sasa kama ni 15 basi Simba na 90 au na 120.
Ina maana bado amewaacha.
Bado si yani kile sasa utakaweza kuifanya wao Simba atakuwa amewaacha. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwenda kufyeka vile una mbili, mwenzako ana sita, inawezekana vipi? Leo pointi za Namungo bado zipo mpaka leo. Mpaka Namungo ashuke daraja arudi azikuta zipo. Unakwenda kuondoaje? Hapa mambo mengine yatengenezwa barabarani brother, si ya kimpira, ya watu wao kutaka kujifurahisha wenyewe.
E bana, game ya kwanza mnakwenda Libya lilikuwa swala la Yusuf Kagoma, lakini sasa hivi ni kama limepoa. Hii game ya pili limekuja swala la kufyeka kichaka. Ni kwamba hawawezi kwenda bila kuseti ajenda inayohusiana na Simba Sports.
Wao mara nyingi wanakuwa na ule umbumbumbu wa kutokujua mpira ni kitu gani. Simba kashavuka, Simba kashafika mbali katika mambo ya mpira, lakini wao kila siku wanatengeneza kitu cha kutaka kwamba tukisema hiki labda tutaizofisha Simba, tutadili kwenye mawazo yao. Sisi huku sisi tulishahama. Sisi tumesikia kwamba nia, mazumuni, makusudi Simba ni kwenda group stage. Wazungumza unaweza kuzungumza, lakini nia thabiti ya Simba Sports Club ni kwenda group. Basi ndo malengo yetu.
Na hapa kwa Walibya Simba mnapita.
Blaza kama anafungwa Al Ahly, anafungwa Wydad, nini huyo hapa nani Al Ahli Tripoli ana nini?
Al Ahly ana mabodyguard amekuja nao akina Mabululu
Simba bahati nzuri inajieleza kama maji ya kunywa unavyoyaona. Kama maji ukiyatia sukari yatakuwa matamu, ukiyaweka chumvi yatakuwa na chumvi, ukiyaweka pilipili yatakuwa na pilipili. Simba inajieleza. Simba imeanza kutisha ndani ya bara la Afrika tangu miaka hiyo 74, 70, watu wamelala. Simba anafanya history, ni mtu wa matukio. Na Simba mechi kama hizi ngumu, Simba ndo anazihitaji zaidi mechi ngumu. Ndio utakuja kuona ubora wake ukoje.
Kumekuwa kuna utaratibu kama ambavyo Simba wamekuwa wakitoa taarifa za mara kwa mara kuhusiana na mauzo ya tiketi. Lakini safari hii kwa Young Africans kidogo wamepoa, huwa pia nao wana utaratibu huo. Lakini naona kama kumepoza kidogo. Ni kwamba una mashaka kwa upande wao wanaweza wakawa mauzo hayako vizuri au wameamua kwenda kimya kimya.
Blaza, Simba hana nani, Yanga hana passion ya kuingia mpirani. Hana mfumo kuingia mpirani. Labda wagawe tiketi bure watu waende. Na hii mambo ya kutoa soda tayari ni ya Simba wao wakaiga wakashinda. Hii kutoa kwamba tiketi zimekwenda hivi, zimekwenda hivi, asilimia hii, asilimia ni utaratibu wa Simba Sports Club. Wao wakataka kuja kuingia ukawashinda kwa sababu utaratibu unakwenda na uuzaji wa tiketi. Wao sio wanunuaji wa tiketi. Mwisho wa siku matajiri au watu wanasema ingieni bure, wao wana finance wanalipa. Lakini Yanga kutoa hela yake kabisa 3000 akanunua tiketi. Yanga mpe shilingi 100, tiketi uze shilingi 100, Yanga anunue kwenda mpirani.
Hawa wananchi.
Yanga fanya kiingilio shilingi 100.
Kwa sababu wenyewe wanakuambia thamani ya wachezaji wao kwa watu waliopo hapa Dar es Salaam, lazima upande boti, nauli ya kwenda na kurudi, ukate tiketi, uchukue chumba cha kulala kule. Kwa hiyo thamani yao ni kubwa pia.
Taarifa nilizokuwa nazo mimi, watu walioenda sio kwenye tamasha gani kule Zanzibar, wamebaki kule.
Wale walioenda kunywa supu
Wametengenezwa mahema Zanzibar. Wanakwenda kula supu Zanzibar, wametengenezwa mahema, wameambiwa sirudi. Wakae kule kule.
wamerudi mbona?
Nani karudi? Waulize watu walioenda wengi. Juma
Na mwalimu walienda
mwalimu kaenda karudi, ni wawili, na Juma kaenda karudi. Lakini wote waliobaki wote kule, wako kule.
kwamba
Na nilichokwambia mpaka leo kwa tiketi hizo wanagawa bure za kuingia Zanzibar.
Ally Kamwe alikuwa na wakati ya tiketi watu pale wanalipa fedha anakata tiketi mzee Masatu.
Wakufanyaje?
Kwa mashine alikuwa watu
Mazingaombo umeona wewe. Yanga ana utaratibu huo. Tanzania nzima, sio Zanzibar, sio bara. Yanga kutoa shilingi 100 aingie mpirani. Ana uwanja unafungulia bure ule. Wewe utakuja kuniambia mimi.
wameomba Faisal asamehewe na waliokuwa wamemunfollow katika mitandao ya kijamii basi warudi wamfollow mchezaji huyo Faisal, na kama ameomba na yupo tayari kurudi basi wao wapo tayari pia kumpokea Faisal.
Nani Faisal?
Hili wewe unalizungumzia vipi?
Mimi sihusiki na hilo kwa sababu kwa 100% Faisal anaendesha maisha yake yeye mwenyewe. Faisal ana akili timamu. Atakapoona yeye anafaa kwenda kuishi katika masuala ya mpira wa miguu, basi yeye aenda akafanyaje? Akaishi kokote anakotaka, yuko free.
Kwa sababu ni yeye, binadamu yote mwenye akili timamu huchagua aina yake ya maisha ya kuishi. Sasa Faisal atakachokwenda kuchagua, sisi hatuwezi kumshurutisha kwa nini kachagua. Hayo ni maisha yake binafsi, kama alivyoamua kutoka Yanga na kwenda Azam.
Umeishika hii kadi hapa muda mrefu, lakini hujatuambia kama ndio tiketi ya kuingilia Jumapili. Lakini Ahmed Ally amesema kwamba wanaume mvae nyekundu, wanawake wavae nyeupe, watoto wavae blue. Sasa kama huyo mwanaume ana nyeupe ndo jezi pekee, alafu huyo mwanamke naye ana nyekundu, itakuwaje hapo? Muone mmetengeneza mazingira huku mtaani watani wenu kuwasema.
Hayo ni mazungumzo ya kawaida, ni moja ya maneno ya uhamasishaji. Yoyote atakaye mwenye jezi ya Simba anaruhusiwa kuvaa. Hiyo ni kutaka kuleta mapambio na kutaka kupamba ule uwanja. Brother, hebu nisikilize kwanza, tuzungumze kitu kimoja kizuri. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwa mwana Simba yoyote Tanzania nzima anamsikiliza Baraka Mpenja analalamika ndani ya Benjamin William Mkapa, anasema asalamu alaikum Afrika, asalamu alaikum Afrika Mashariki, asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Dar es Salaam. Wana Simba wameitika. Wana Simba wameitika, wameupamba uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Benjamin,
Sasa wewe hebu jaribu kujifikiria, kwa nini usiwepo miongoni mwa watu wanaotajwa na Baraka Mpenja, gwiji la utangazaji wa mpira barani Afrika, kijana mdogo Mtanzania anayazungumza maneno hayo, wewe uko nyumbani? Kwa nini usiwe mmoja, usiwe miongoni mwa watu wanaowataja Baraka Mpenja kwamba wana Simba wameitika, wako uwanja wa Benjamin William Mkapa, wameupamba uwanja kwa jezi yao nyekundu, nyeupe na blue? Mimi tiketi nishapata tayari brother.
unayo hapa mapema tu.
Mimi ninao tiketi yangu tayari. Haya maneno Baraka Mpenja wakati anatamka anajaribu kusifia, mimi tayari ninao nini? Kuna EFD sawa kama Jafet Ibule, hii inaitwa EFD machine receipt. Sasa sijajua hii inatokaga bila kulipa.
Hiyo ukilipa lazima ukate, lazima ulipe.
Sasa niambie, labda mwenzangu Shua anaweza kawa hana hii EFD machine, hawezi kuamini kama receipt.
Tutamuuliza kwa nini aseme.
Hii ni FD machine, tena receipt ya serikali ninayo na ticket. Sasa aseme kwamba hii receipt nimeiokota.